بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Qala Allahu ta'ala: wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Wa qala aidan: qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan al-mutalaziman ala khairi wuldi Adnan, sayyidina wa habibina wa azimina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha as-sadatu al-mushahidun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, tukiendelea na silsila ya durusi zetu za kumwelimisha, kumkumbusha, kumfunza kijana wa Nasoro Bachu Muhammad Bacho, kutokamana na silsila ya durusi zake ambazo kwamba zimekuwa zikiendelea kwa ajili ya kuwahujumu ulamai, kwa ajili ya kuwahujumu wanawachuoni wakubwa ambao kwamba wamefanya kazi katika ulimwengu hunu. Halka yetu ya leo tutazungumzia klipu ambayo kwamba imetembea sana katika mitandao ya huyu kijana wa Nasoro Bachu Muhammad, ambayo kwamba yenye unwani shirki iliyoko katika kitabu cha Barzanji. Pasina kutawilisha, tutamsikia vile atakavyoeleza mwanzo, kisha baada ya hapo tutaendelea kumfunza na kumrekebisha. Kijana Nasoro Bachu katika kitabu hiki cha Barzanji akianza kufasiri maneno ya Sahibul Barzanji, anta lirrusuli khitamun. Tumsikie atakavyofasiri.
Anta lirrusuli khitam. Maanake hapa kwanza anazungumza mtume, usiwe na wasiwasi. Anamwambia anta, wewe Muhammad, lirrusuli khitamun, wewe ndo mwisho wa mitume wote.
Sawa sawa kabisa, anta lirrusuli khitamun, wewe ni mwisho wa mitume ama ni mtume wa mwisho. Tafsiri aloitoa iko sahihi kabisa, hakuna matatizo. Kisha akaendelea akasema anta lilmaula shakurun. Tumsikie
Anta lilmaula shakuru, wewe kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuriwa.
sasa. Hapo ndipo mashakili yalipoanza. Yeye amefasiri anta lilmaula shakurun, wewe kwa Mola ni mwenye kushukuriwa, kama mlivyomsikia wenyewe. Anta lilmaula shakurun, wewe kwa Mola ni mwenye kushukuriwa. Msikieni
Anta lilmaula shakuru, wewe kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuriwa.
sasa. Hili ni kosa kilugha. Kimsingi shakurun ipo katika wizani wa faulun, hiyo ni ismul fa'ili ambayo kwamba imekuja katika sigha ya mubalagha. Asili yake ni fa'ilun shakirun, katika wizani wa fa'ilun, mubalagha yake inakuja fa'ulun shakurun, yani wewe ni mwingi wa kushukuru, fa'ulun. Sasa ndipo hapa tunaposema kwamba Muhammad Bachu kitu ambacho kwamba kinakusumbua ni kwamba ni mtupu ama ni dhaifu katika lugha ya Kiarabu, lugha huifahamu vizuri. Sasa ikiwa ismul fa'il ambayo kwamba ni katika masomo ambayo kwamba yanafundishwa ibtidaia kwenye madarisi zetu, watoto wa raudhu wanayefahamu masomo kama hayo, shakurun fa'ulun, taban watoto wa chumba cha kwanza wanafahamu haya masomo. Lakini cha maajabu ni kumuona shekhe, alimu, mufti kama wewe ambaye kwamba unaotukana wanaochuoni wote na kuwakosoa, hufahamu shakurun kwamba ni mubalagha wa Faulun. Tunaendelea, tia nukta hapo mtizamaji. Anta lilmaula shakurun, kisha msikieni sasa, yuwasema kwamba sasa Barzanji ndio yuanza ushirikina wake sasa. Abdukal miskinu yarju, mja wako. Msikieni anavyofasiri
Kisha anaanza huo ushirikina wake sasa. Abdukal miskinu yarju, mimi mja wako. Yeye huyu ni mja wa Mtume. Sisi tunasema sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu asemaje? Abdukal miskinu yarju, mimi mja wako maskini mimi natarajia fadhlaka, fadhila zako, aljamma alghafiru, ambazo fadhila zako ni nyingi ewe Mtume.
yeye, yuwafasiri kwamba abdukal miskinu, mja wako maskini, yarju, yuwatarajia. Kisha baada yake tutaendelea. Sasa hapo kwanza tutie kituo ama tutie nukta kwenye abdukal miskinu. Neno abdu katika lugha lina maana gani ama lina maana ngapi? Katika lugha, tukirudi kwenye asili, al-ibada, neno al-ibada katika lugha lina maana ya kilugha na lina maana ya kiistilahi. Ibada ni kuabudu, lakini pia ibada inakuja bimaana alkhidma, kwa maana ya utumishi. Ndio hapo linakuja neno abdun kwa maana ya mja na linakuja neno abdun kwa maana ya khadim. Haya ndugu zangu watizamaji, lazima tuifahamu, si kila neno likija abdun kwamba maana yake ni mja. Kuna abdu kwa maana ya mtumishi, na hili neno pia limekuja katika Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, wa ankihul ayama minkum, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Wa ankihul ayama, na waozeni wale wajane, minkum, miongoni mwenu, wasalihina, na wale wema, min ibadikum, katika watumishi wenu. Sasa umeona kwa tafsiri hiyo ambayo kwamba unafasiri wewe abdun kwa maana ya mja, basi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitisha na sisi pia tunawaja. Wahasha, Mwenyezi Mungu hawezi kuthibitisha lugha jongo kama hiyo. Kwa hivyo hapa limekuja neno abdu kwa maana ya mtumishi. Kwa hivyo neno la Barzanji ama sahibul Barzanji anaposema abdu kal miskinu, maana yake ni mtumishi wako maskini. Na pia neno hili si katika Qur'ani tu. Katika Qur'ani limekuja abdu kwa maana ya khadim, mtumishi, lakini pia katika lugha na wataalamu wa lugha kabla ya kina Barzanji walitumia neno hili. Anasema mshairi wa kijahilia maarufu Hatimu Tai katika moja ya kasaidi zake, kasida ndefu taban, lakini nitachukua ubeti mmoja mahallu shahid. Anasema wa inni la abdu dhaifi ma dama thawiyan wa ma fiya illa tilka min shimati al-abd. Wa inni, na hakika yangu mimi, la abdu dhaifi. Sasa kwa hivyo kwa tafsiri hiyo aliyoitoa ndugu yetu kijana cha Nasr Bacho Muhammad Bacho kwamba abdu kalmiskinu, mja wako, tutasema kwamba wa inni la abdu dhaifi, kwamba Hatimu Tai alisema mimi ni mja wa mgeni. Taban hata wataalamu wa lugha wakikusikia hivyo watakucheka, watafahamu kwamba wewe hujui lugha. Lakini hili neno litafasirika vipi? Wa inni la abdu dhaifi, mimi ni mtumishi wa mgeni. Maadama thawia, muda kuwa atakapokuwa nyumbani kwangu, basi mimi ni mtumishi wake. Wa mafia illa tilka min shimati labdi, wala sina sifa yote katika sifa za watumishi isipokuwa sifa hiyo ya khidma. Kwa hivyo Barzanji akisema abdu kalmiskinu, sio mja wako. Abdu kalmiskinu maana yake ni khadimuka, mtumishi wako. Sasa yeye alipokosea kwenye tafsiri Ndiyo maana yake akaanza hizo hujuma ambazo kwamba mlizomsikia akizitoa dhidi ya Sahibul Barzanji. Mmemsikia kwamba angalia ushirikina huo, msikieni.
Kisha anaanza huo ushirikina wake sasa. Abduka almiskinu yarju, mimi mja wako. Yeye huyu ni mja wa Mtume. Sisi tunasema sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu asemaje? Abduka almiskinu yarju, mimi mja wako maskini mimi natarajia fadlaka, fadhila zako, aljamma alghafiru, ambazo fadhila zako ni nyingi ewe Mtume.
Sasa hizi hujuma za kusema kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, yeye ni waja, ni mja wa Mtume Maulana, hiyo imetokana na udhaifu wa lugha yako. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mja wa mtume wala wa malaika wala wa sahaba wala wa wali. Abdu kalmiskinu manake ni khadimu kalmiskinu, mtumishi wako maskini. Nadhani ndugu wapenzi watazamaji, mshalielewa hili. Toka mwanzo tumeeleza udhaifu wake upo katika lugha. Ikiwa neno shakurun, faulun, ismul fa'il, hawezi kutofautisha baina ya ismul fa'il na ismul maf'ul, ama hawezi kujua tofauti ya ismul fa'il inapokuja kawaida na inapokuja katika sigha ya mubalagha, ataweza kufahamu hili neno abdun? Bila shaka hapo inakuwa ni mtihani. Abdukal miskinu yarju fadlaka, anatarajia fadhla zako, iwatarajia fadhla zako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nadhani hili halina ishkali, lakini ishkali ipo kwa ndugu yetu Muhammad katika usomaji. Amesema yarju fadlaka,
Abduka almiskinu yarju, mimi mja wako maskini mimi natarajia fadlaka, fadhila zako, aljamma alghafiru, ambazo fadhila zako ni nyingi ewe Mtume.
Yeye amesoma yarju fadlaka aljamma alghafiru. Aya, tatizo lingine hilo. Hapa kilugha turudi kidogo darasani. Yarju ni fi'il na fa'il, fadla ni maf'ulun bihi. Fadla ni mudhafu, kafu ni dhamiru muttasil mabniyu ala alfathi katika mahali pajarri ambayo kwamba ni mudhafun ilayhi. Kisha yarju fadlaka aljamma alghafira, katika lugha yafaa isomwe yarju fadlaka aljamma alghafira, kwa sababu hii aljammu alghafiru, aljammu alghafiru hii ni nati ya fadla na hii ni mansubu, wanatu yatba'u alman'uta. Sote tofahamu, hata watoto wa ibtidai wafahamu kwamba annatu yatba'u alman'uta, nati inafuata ile manuti katika tankiri, katika taarifi, katika ifradi, katika tathnia, katika jamu, katika i'rabu, yani katika rafu ama katika nasbu ama katika jar. Sasa ajabu kwamba manuti ni mansubu, alafu kisha inakuja nati fadlaka aljamma kisha alghafiru. Labda utuambie kwamba ni nati maktu, lakini pia hiyo nati maktu katika lugha ama katika nahau ina shuruti zake, na hapo labda ingekuja yarju fadlaka aljammu alghafiru, hivi vilma vili vyote unasibisha. Ama aljamma alghafiru hiyo katika lugha ni wrong ama ni makosa. Tunaendelea. Fika qad ahsantu dhanni, tumsikie tafsiri ya ndugu yetu Muhammad Bachu. Tafsiri aloitoa ni sawa sawa kwamba fika qad ahsantu dhanni, nimekufanyia dhana nzuri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya bashiru ya nadhiru, tumsikie tafsiri yake.
Ya bashiru ya nadhiru, ewe mwenye kubashiri, ewe mwenye kuonya.
Tafsiri aloitoa ni sawa, hakuna matatizo. Haya, shida inakuja hapa. Faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sairi, tumsikie tafsiri yake.
Faaghithni, niokoe, nisaidie, wa ajirni, na unilinde na unihifadhi, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwaokoa watu kutokana na moto wa Jahannam.
Sasa faaghithni wa ajirni ya mujiru mina sairi, yeye amefasiri kwamba nisaidie, niokoe na moto, ya mujiru mina sairi, ewe mwenye kuokoa watu na moto wa Jahannam. Hapa tuweke kituo kidogo, ndugu zangu wapenzi watazamaji, ili tuweze kueleza na kufafanua haya ambayo kwamba yaliyozungumzwa hapa. Katika lugha kuna kitu kinaitwa almajaz. Majazi. Majazi katika lugha kama wenyewe ulamai wanavyoeleza kwamba, wanasema ulamai katika balagha, tusome taarifi ya majazi ili tuwe ni wa kweli na tusiwe tunasema maneno ambayo kwamba hayana ushahidi. Wanasema ulamai kwamba almajazu, majazi, huwa lafdhu almustamalu, ni neno ambalo kwamba lenye kutumika fi ghairi ma wudia lahu, katika kitu ambacho kwamba halijawekewa neno hilo katika asili, fi istilahi takhatub, katika istilahi ya mazungumzo, lialaqatin, kwa ajili ya alaka, ma qarinatin, pamoja na karina, mania, ambayo kwamba yenye kuzuia, min iradati almaana alwad'i, kukusudia maana ile ambayo kwamba imewekewa neno hilo. Wal alaqa, na maana ya alaqa, hiya almunasabatu, ni munasaba, baina almaana alhaqiqi, baina ya maana ya hakika, wal maana almajazi, na maana ya majazi. Sasa hapa tuelewane vizuri kwamba majazi ni neno ambalo kwamba lenye kutumika fi ghairi ma wudia lahu, katika sehemu ambazo kwamba halijawekewa. Mathalan, naweza kutolea mfano katika almajazi, unaposema raaitu lasada yakhtubu, nimemwona simba yuwahutubu. Raaitu lasada yakhtubu, bila shaka mtu atajiuliza kwamba simba mnyama simba anaweza kuzungumza mpaka khutubu? Hapana. Katika majazi mtu ataelewa kwamba nimemuona mtu ambaye kwamba ni kama simba anahutubu. Kwa hiyo hapo ni majazi, na majazi si katika Kiarabu tu, katika lugha zote za binadamu ambazo kwamba anatumia, basi utakuta neno hili la majazi. Utasikia fulani bwana, fulani huyu ni simba bwana, si kwamba simba mnyama, yani ni shujaa ama ni katika ilmu, ana uhodari mkubwa katika ilmu, ni kana kwamba simba vile. Hiyo ndiyo majazi. Kwa hivyo Sahibu al-Barzanji anaposema neno lake faaghithni, si kwamba nisaidie, hapana. Yani maana yake kun sababa ighathati, kuwa sababu ya kusaidiwa kwangu. Na pia hapa tukirudi hapa kwenye almajazi, kuna kitu katika lugha ambacho kwamba kinaitwa almajazul aqli. Hapa ndipo penye matatizo makubwa, watu wengi wanashindwa kulielewa hili. Almajazul aqli katika lugha ama katika balagha ni namna hii ambayo kwamba wanaeleza. Almajazul aqli huwa isnadul fi'li, ni kutegemeza kitendo, au ma fi maanahu, ama kitu ambacho kwamba kipo katika maana ya fi'li, min ismi fa'ilin au ismi maf'ulin au masdarin, ismu fa'il ama ismu maf'ul au masdar, ila ghairi ma huwa lahu fi dhahir, katika kitu ambacho kwamba yani hakionekani katika ile dhahiri ya isnadi, min hali almutakallimi, kutoka katika ile hali mwenye kuzungumza, lialaqatin, kwa ajili ya alaka, maa qarinatin, pamoja na karina, tamnau, inayozuia, min an yakuna alisnadu, iwe ile isnadi, ila ma huwa lahu, katika kitu ambacho kwamba ni cha ile isnadi dhahiri yake. Tia mstari hapo. Hapa katika maneno ya Barzanji kuna kitu kinaitwa al-majazul aqli, na hii al-majazul aqli katika lugha wenyewe wanasema kwamba ina alaka zake. Miongoni mwa alaka zake ni asbabia. Kuna alaka ambayo kwamba inaitwa al-alaqatu sababia katika al-majazul aqli. Nitakutolea mfano. Unaposema kwamba bana al-amiru al-madinata, Au bana raisu almadinata, raisi ama kiongozi amejenga mji fulani. Mathalan, kuna mji fulani umejengwa ama kuna barabara fulani imejengwa, utasikia bwana rais fulani amejenga barabara fulani bwana, ama amejenga mji fulani bwana, amejenga jengo fulani. Sasa hivi rais anaweza kwenda, rais akatukua simenti, akatukua maji, akatukua na nini, mabloki, akaanza kujenga. Ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini. Lakini unaposema bana raisu almadinata, raisi amejenga mji, si kwamba yeye ndiye ambaye kwamba alojenga, hapana, ni wafuasi wake, wasaidizi wake, mafundi na mainjinia ndio ambao kwamba walojenga ule mji. Lakini kwa sababu gani linatumika neno bana raisu almadinata, raisi amejenga mji fulani? Kwa sababu yeye ni sababu. Na asirru albalaghiyu, siri ya kibalagha katika hilo ni alijaz, kufupisha. Yaani badala ya mtu kusema rais fulani amejenga mji fulani kupitia waziri wa ujenzi na kupitia injinia fulani na vibarua wake na usaidizi wake, na hilo na huo mji umejengwa kwa amri ya rais. Yani badala ya kuleta maneno marefu unasema bana raisu almadinata, rais amejenga mji fulani. Na hii pia alalaqatu sababia, almajazu alaqli, ambayo kwamba alaka yake ni asababia, pia imekuja katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Angalia hapa tumeona neno ya mujiru minas sa'iri, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyofasiri Muhammad Bacho kwamba ameambia kwamba ni mwenye kuokoa watu na moto wa Jahannam. Tunamwambia hapana, Barazanji hakusudi hivyo. Hapa kinachozungumziwa ni kwamba mtume ni sababu ya sisi kuokolewa na moto wa Jahannam. Ni kama Mwenyezi Mungu anavyosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, nara, na moto wa Jahannam. Hivi nani katika yangu mimi na wewe mtizamaji na mwingine anaweza kujiokoa nafsi yake na moto wa Jahannam? Bila shaka hakuna mwenye kujiokoa yeye yani wata familia yake ama watoto wake, yeye mwenyewe hawezi. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum? Yani maana yake enyi mloamini, fanyeni twaa na acheni maasi, kwa sababu hizo twaa na kuacha maasi ndio vitu ambavyo kwamba vinawapelekea mwepushe na moto wa Jahannam. Tuko vizuri sana eh? Sasa badala ya maneno marefu yote haya, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, yani kuweni sababu. Kwa hivyo hapa kuna almajazu alaqli ambayo kwamba alaka yake ni asbabia. Haya tunaeleza ili tukirudi huku kwenye barazanji tuweze kufahamiana na tuelewane. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kama ni shirki basi hata kwenye Qur'ani itakuwako. Kumbe hata mimi naweza kujiokoa nafsi yangu na watu wangu nikaokoa. Sasa kama mimi naweza kujiokoa mimi na familia yangu, je, mtume atashindwa? Lakini maana si hiyo, maana si hiyo. Hiki ni Kiarabu, lazima tujue kwamba kina kawaidi zake, kina kanuni zake katika kufahamu. Kwa hivyo qu anfusakum wa ahlikum nara ni almajazu alaqliyu alaqatuhu as-sababiyya, na mifano kama hii ni katika lugha ni mingi mno. Sasa baada ya kulieleza hili la almajazu alaqli ambaye kwamba alaka yake ni asbabia, na taban ziko alaka nyingi, miongoni mwa alaka hizo ni almakania. Kuna alaka ya almakan, sehemu. Mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu anaposema wa akhrajatil ardu athqalaha, na siku ya Kiyama ardhi itatoa athqali zake. Sasa hivi ardhi inaweza kutoa chochote yenyewe? Hapana, ambaye kwamba anatoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ardhi ni makanul ikhraj. Kwa hivyo hiyo inaitwa almajazu alaqliyu alaqatuhu as-sababiyya wasirru albalaghiyu alijazu, ni ufupisho. Na mfano kama huo katika Qur'ani iko mingi. Ngalikuwa tupo katika darsa la balagha, Tungeeleza sana, lakini kwa wale talabatul ilmi mubtadiuna, nadhani thanawi nyingi katika madaris za Ahli Sunnah wal Jamaa zinasomeshwa kitabu hiki Jawahirul Balagha. Hiki ni kitabu wana wote wa thanawi za madaris za Ahli Sunnah wal Jamaa wanakifahamu. Kwa hivyo kama wewe ni khiriji wa thanawi ama ni mutaallim ambaye kwamba upo katika marhala tu thanawia, haya ni masala ambayo kwamba si mageni, lakini ajabu ipo kwa shekhe mkubwa kama huyu ambaye kwamba hawezi kufahamu hata masala ya almajazul aqli. Ndio nikasema kwamba ndo kwenye madarisi usome, rudi uje usome, utakuja tukuingize ibtidaia usome, utafahamu masala haya, huwezi kukosea tena. Sasa badala ya kueleza au baada ya kueleza hayo kwenye balagha, sasa tunarudi faaghithni. Kwa hivyo hapa si kwamba Barzanji anamwambia mtume kwamba niokoe, hapana, yani kun sababa, kuwa sababu, wa ajirni ya mujiru minasairi, ewe ambaye kwamba ni sababu yetu sisi kuokolewa na moto wa Jahannam. Na kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo sababu na ni katika asbabi kubwa za sisi kuokolewa na moto wa Jahannam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuja katika Qur'ani anasema walau annahum idhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwabar rahima. Lau waja watakapozidhulumu nafsi zao, jauka, watakujilia wewe. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, haikuja walau annahum idhalamu anfusahum jauni, hapana, watanjilia mimi. Jauka, watakujilia wewe. Kisha wakishakujilia, fastaghfarullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasul, na mtume akawatakia msamaha. Angalia, si kwamba tukishafika kwa mtume tuombe sisi istighfari peke yake, hapana, na mtume pia atuombee istighfari. Kwa hivyo mtume ni sababu ya sisi kuokolewa na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndio pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani, wama kana Allahu liyu'adhibahu wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kutuadhibu, hawezi kuadhibu na wewe upo. Fihim, angalia, haikuja wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta ma'ahum, kwamba yani yuko pamoja na sisi hivi tumekaa naye, hata isifahamika kwamba mtume akifa hii itakuwa haina maana. Hapana, wa anta fihim wan nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila al'an huwa fina, bado yupo. Kwa hivyo wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, maana yake sisi kutokuokolewa ati kutokuadhibiwa. Maana umam zilizopita ilikuwa wakifanya maasi fulani tu, basi Mwenyezi Mungu anawaadhibu kwa yale maasi, na hayo yote yameelezwa ndani ya Qur'ani. Lakini angalia ummati Muhammad, watu wanavyofanya maasi makubwa makubwa ambayo kwamba hata katika umam zingine haikuwako, lakini Mwenyezi Mungu hatuadhibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mtume ni sababu. Kwa hivyo hapa sahibu al-Barzanji anaposema faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sa'iri, faaghithni, basi kuwa sababu ya mimi kufanya nini? Kupata msaada, kuwa sababu ya mimi kuokolewa na moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Niombea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio yale ambayo kwamba tuliosema kwamba hapa kuna almajazu alaqli, alaka yake ni asbabia, wasirru albalaghi fihi ni nini? Ni alijazu. Tuko vizuri sana. Na masala haya ya majazi pia katika Qur'ani yamekuja. Masala haya ya majazi pia katika Qur'ani yamekuja. Nitatoa mifano michache ili tuweze kufahamu. Nitatoa mifano michache ili tuweze kufahamu na tuwe pamoja. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika surati Ali Imran, Nabii Allah Isa alayhi salam ni kuwa wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Angalia, Mwenyezi Mungu ndani ya aya kama hii kuna mambo mingi ambayo kwamba ameeleza. Sote tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Al-Khaliq, ndiyo muumba ama ndiyo Khallaq, ndiyo mwenye kuumba. Lakini katika Qur'ani inakuja kumbe hata Isa pia anaweza kuumba. Anni akhluqu lakum minat-tini, hakika yangu mimi ama mimi naumbieni minatini, kutokamana na udongo, kahaiati twairi, naumba kama shakli ama katika kama sura ya ndege, faanfukhu fihi, napulizia ama navuzia ndani yake, fayakunu tairan biidhnillah, kile kitu ambacho kwamba nimeumba katika sura ya ndege kinakuwa ni ndege kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa tupo katika akhluqu, Mwenyezi Mungu ndio Khaliq, lakini mbona huku neno tena hili la khalqi linategemezewa kwa nani? Kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Ni vipi? Hapa ni hayo masala ya majazi. Kuna kitu nitapenda kukieleza ili tuwe wazi zaidi, ama ili sura hii ieleweke vizuri, maana hili somo kidogo kuna ugumu. Kuna kitu masdar, alafu kuna madhhar. Kuna